Karibu katika simulizi mpya ya Kutekwa. Kifungo cha maisha mpaka kwa Rais Hakainde Hichilema. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Ukiwa unatoka Lusaka kwenda jimbo la Magharibi, kabla hujaingia mji wa Mungu, kuna kipande cha barabara kinajulikana kama Limulunga Road. Kipande hiki cha barabara mwaka juzi kimetupa tukio la kipekee ambalo kwa kiwango kikubwa tukio hili limebadili mwelekeo wa siasa la bara zima la Afrika, na hasa hasa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Pengine pasipo tukio hili huyu Hakainde Hichilema tunayemwona leo asingelishinda uchaguzi kwa urais wa Zambia. Lilikuwa tukio la kipekee kabisa. Kila mwaka pale nchini Zambia huwa wanaadhimisha sherehe maarufu zinaitwa Kuomboka Ceremony. Wenzetu wa Zambia mpaka leo hii bado wanatambua vyeo vya watawala wao wa asili kwenye makabila. Na moja ya watawala wao wa asili wenye nguvu kubwa na ushawishi ni mtawala mwenye cheo cha Litunga, ambaye ni mfalme wa kabila la Walozi. Sasa kila mwaka huwa kuna tukio muhimu ambalo mfalme Litunga huwa analifanya kama sehemu ya utamaduni wao uliodumu kwa zaidi ya miaka 300. Mwishoni mwa msimu wa mvua, mfalme huwa anahama kutoka makazi yake yaliyoko maeneo ya bondeni, eneo linaloitwa Lealui, na kuhamia makazi yake mengine yaliyo kwenye mwinuko panaitwa Limulunga. Utamaduni huu umekuwa unafanyika kwa muda wa zaidi ya karne 3 sasa. Katika tamaduni za kabila la Walozi, hili tukio la mfalme kubadili makazi yake lina umuhimu wa kipekee sana. Maelfu ya wananchi waliovalia nguo za asili huwa wanakusanyika hapo Limulunga kwa ajili ya kumpokea mfalme Litunga akiwa anawasili. Kutokana na umashuhuri wa tukio hili, hivyo huvutia watu maarufu kutoka kwenye kila nyanja. Watu wote mashuhuri hujitahidi nao kujitokeza kuwa sehemu ya tukio hili muhimu. Kuanzia viongozi wa nchi, celebrities, wafanyabiashara mashuhuri, viongozi wa kidini na kadhalika. Sasa basi, kwenye sherehe za Kuomboka za mwaka 2017, tukio la ajabu sana lilitokea ambalo lilikuja kubadilisha kabisa historia ya nchi ya Zambia. Mwanasiasa Hakainde Hichilema enzi hizo akiwa mwanaharakati wa siasa za upinzani, akiwa na wafuasi wake wakiwa na msafara wa magari kama 10 hivi, walikuwa nasafiri kutoka mji mkuu wa Lusaka kwenda kwenye hizi sherehe. Lakini walipofika barabara ya Limulunga kilomita chache tu kabla ya kuwasili eneo la tukio, wakasikia ving'ora vinalia nyuma yao na gari za polisi zikiwa zinakuja kwa kasi ya ajabu. Ving'ora hivi vya polisi vilikuwa vinaendeshwa katika mtindo wa kuashiria kwamba msafara wa kiongozi wa nchi ulikuwa unapita na hivyo magari mengine yote yanapaswa kukaa pembeni ya barabara. Kwa maana ya kwamba hata Hichilema na msafara wake nao wanatakiwa wakae pembeni ya barabara ili msafara wa Rais Edgar Lungu upite. Huyu Hichilema usimuone na sura yake hii ya upole. Ni mtu mtata sana na mwenye msimamo mkali na thabiti. Ving'ora hivyo vya polisi vilipokaribia msafara wao, Hichilema akawaelekeza madereva wa msafara wake wasitoke barabarani kukaa pembeni kupisha msafara wa Rais Edgar Lungu, badala yake waendelee kuendesha magari katikati ya barabara. Hichilema akasema kwamba hawakupewa taarifa yoyote juu ya msafara wa Rais Edgar Lungu kwamba utapita muda huo ili wao wasitumie hiyo barabara. Lakini pia kwa mujibu wa protokali za kiserikali, Rais Edgar Lungu anatakiwa kuingia eneo la tukio mtu wa mwisho. Hivyo msafara wake unatakiwa kuwa nyuma yao. Tunakumbuka namna ambavyo Rais Lungu alikuwa na ulinzi mkali uliopitiliza. Kwenye msafara wake alikuwa mpaka na gari za NSTV, zile gari kama pickup halafu juu ina mashine gani au rotary cannon. Kwa hiyo baada ya kuona msafara wa Hichilema hauwapishi, Ving'ora vya polisi pamoja na hizi NSTV wakatoka nje ya barabara na kisha wakaanza kuendesha kama vile wanatoka nje ya barabara na kuingia ndani ya barabara katika namna kama wanawatisha au kuwapa onyo magari ya msafara wa Hichilema kwamba watawagonga ama kuwasukuma kwa lazima nje ya barabara kama hawatii amri ya kutoka barabarani kupisha msafara wa rais. Lakini Hichilema akawasisitiza madereva wake wasiogope. Wakanyage mafuta, hakuna kumpisha mtu. Baada ya polisi na wanausalama wa msafara wa rais kuona kwamba hakuna wanachoweza kufanya kumtisha Hichilema na msafara wake, ikabidi magari ya msafara wa Rais Edgar Lungu utembee pembezoni mwa barabara. Yaani tairi moja nje ya barabara, tairi moja ndani ya barabara. Na kupita msafara wa Hichilema ambao bado ulikuwa unatembea katikati ya barabara. Kwa hivyo msafara wa Rais Edgar Lungu ukawa wa kwanza kufika eneo la tukio. Eneo lenyewe la tukio ni sehemu ya wazi. Yaani chukulia mfano kama pale jangwani pembezoni mwa mto Msimbazi. Unaifunga barabara magomeni mapipa na faya kwa kuweka uzio wa muda. Halafu maelfu ya watu wanajaa pale jangwani kumsubiri mfalme ambaye atawasili na mashua kwa kupitia mto Msimbazi. Kwa hiyo baada ya Rais Edgar Lungu kuwasili na kuketi eneo aliloandaliwa, walinzi wake wakiwa na mitutu wakachukua jukumu la kuweka ulinzi eneo la kuingilia hapo kwenye sherehe. Dakika chache baadaye Hichilema akiwa na msafara wake nao wakawasili. Pale kwenye eneo la kuingilia wakakuta walinzi wa Rais Edgar Lungu wenye mitutu ya bunduki wakiwaeleza kwamba hawawezi kuingia ndani. Yani kwamba kwa protokali mtu mashuhuri na wapambe wako huwezi kuwasili kwenye eneo la tukio mara tu baada ya rais kuwa ameshawasili. Hichilema alipouliza kwa nini hawawezi kuingia, walinzi wa rais wakajibu tu kwamba wana maagizo kwamba wasimruhusu mtu mwingine yoyote kuingia baada ya rais kuwa tayari ameshawasili. Hichilema akaanza kubishana nao akiwaeleza kwamba hilo sio tukio la kiserikali, bali ni tukio la kimila liko chini ya watu wa kabila la Walozi. Kwa hiyo Rais Edgar Lungu amehudhuria kama mwananchi mwingine yoyote yule. Kwa hiyo hawana mamlaka yoyote ya wao watu wa serikali kuweka masharti ya kutaka kuruhusu nani aingie au nani asiingie. Mamlaka hayo wanayo Walozi na mfalme wao pekee. Licha ya hoja hizo, walinzi wa Lungu wakaendelea kushikilia msimamo kwamba wamepewa amri wasiruhusu Hichilema aingie, ili kuepusha kuharibu shughuli hii. Hichilema akarejea kwenye gari yake japo hakuondoka. Akakaa ndani ya gari kutafakari wafanyaje na kutuliza munkari wa wananchi ambao walikuwa wameshajaa kutaka kuwashambulia walinzi wa Lungu. Kama nusu saa tu baadaye, kwa ajabu kabisa, ghafla kelele na vifijo vilisikika kutoka ndani uwanjani kwenye eneo la tukio. Walinzi wa Hichilema haijulikani walitumia ujasusi gani, lakini walifanikiwa kumpenyeza kwa siri Hichilema akaingia ndani bila walinzi wa Lungu pale getini kujua. Hichilema alipoingia ndani, uwanja mzima ulilipuka kwa shangwe, wahudhuriaji wakimshangilia rais, rais, rais. Shangwe zilikuwa kubwa kiasi kwamba mpaka Hichilema ilibidi awatulize wahudhuriaji kuwataka wawe watulivu kwa heshima ya kumsubiria Mfalme Litunga. Muda kidogo baadaye Mfalme Litunga akawasili na mashua zake nne kama ilivyo tamaduni. Mbele imetangulia mashua ya walinzi wake. Kisha mashua yake inayojulikana na Walozi kama Nalikwanda yenye sanamu ya tembo juu na moshi ukiwa unafuka toka ndani. Kuashiria kitamaduni kwamba mfalme yu hai na buheri wa afya. Nyuma yake inafuata mashua ya malkia yenye sanamu ya ndege yange yange kwa juu. Na nyuma boti nyingine ya walinzi. Mfalme akawasalimu wageni mashuhuri akina Hichilema na kisha Rais Lungu. Na baadaye kwenda kuketi kabla ya kuanza kuwahutubia watu wake.
Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.